Bwana asifiwe. Ninakukaribisha katika kipindi changu cha Personal Feeding Fellowship. Siku ya leo nataka kuletea neno kuhusu the gospel that we preach, it makes useless people to be useful. The gospel that we preach, it makes useless people to be useful. In the book of Acts chapter number 8, Act chapter number 8 verses number 5, nitasoma inasema: Filipo akatelemuka akaingia mji wa Samaria, akahubiri Kristo na mkutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Ya walipoyasikia na kuziona ishara ilizokuwa zikifanyika, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopoozwa viwete waliponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akawashangaza watu wa mataifa la watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiza tangu mdogo hadi hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema na za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simeoni mwenyewe aliamini, akapatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Na mitume waliokuweko Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imekubali neno la Bwana, wakampeleka Petro na Yohana, ambao aliposhuka wakawaombea, wakampokea Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakawekewa mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simeoni akamwambia, alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekelea mkono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe kwa ajili kwa mali. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba Filipo akatelemuka kule Samaria, na alipofika Samaria akaweza kuwahubiria watu wa Samaria. Maandiko yanasema ya kwamba Wasamaria wakakubali Injili na akawahubiria wale waliokuwa wamepoozwa, wale waliokuwa viwete, viziwi wakaponywa, wale waliokuwa wamepagawa na pepo, mapepo ikatolewa. Na maandiko yanasema ya kwamba Filipo akawabatiza. Sasa maandiko yanasema ya kwamba kule Samaria kulikuwa na mchawi mmoja jina lake Simeoni. Simeoni alikuwa mganga, alikuwa mchawi mkubwa, Alikuwa anashangaza watu wengi, lakini watu wa Samaria walijua ya kwamba Simeoni alikuwa mtumishi wa Mungu. Kumbe hakuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mchawi. Sasa wakati Filipo alipeleka kule injili ya msalaba, injili ya Kristo, wakasikiliza injili, na hiyo injili ikabadilisha wengi, kwa sababu watu hao wa Samaria walikuwa wamepotoshwa na injili ya kiuganga ambayo Simeoni alikuwa anawahubiria. Sasa maandiko anasema ya kwamba Filipo alipohubiri injili watu wakashangaa sana. Wasamaria wakajua kumbe kuna injili ingine tofauti. Walikuwa wamepotoshwa na mafundisho ya Filipo ya Simeoni. Simeoni alikuwa ni mchawi, alikuwa anafanya miujiza mikubwa, watu wakadhani ni mtumishi wa Mungu, kumbe alikuwa ni mchawi. But wakati Filipo alipotelemuka kule akapeleka kule injili, injili aliyopeleka kule ilivuta watu wengi, makahaba wakaokoka, wachawi wakaokoka, wapiga ramli wakaokoka, wakakubali injili ya Kristo. Today, my brother and my sister, nimekuja kuwaletea injili ambayo inasema ya kwamba injili inayobadilisha waliodharauliwa wakuwe watu wa maana. The gospel that make useless people to be useful. So the scripture says ya kwamba Filipo akaona akabatizwa. Yule mchawi mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Filipo akaokoka akabatizwa. Injili inaweza ikabadilisha hata wachawi. Injili inaweza ikabadilisha hata waganga. Injili inaweza ikabadilisha hata wapiga ramli. The gospel that we preach, it can change the life of people. The gospel that we preach, it can change your life. Inaweza ikabadilisha maisha yako. Injili tunayoihubiri inaweza ikabadilisha ndoa yako. Maandiko yanasema ya kwamba Wasamaria wakasikiliza injili na watu wakaponywa, waliopagawa na mapepo, mapepo ikawatoka na wakabatizwa. Na maandiko yanasema ya kwamba kule Petro waliposikia ya kwamba Wasamaria wamekubali injili, wakateremuka kule Samaria pia wao wakiwa na Yohana. Walipofika Samaria, wakaanza kuwawekelea mikono wakipokea nguvu za Roho Mtakatifu. But the Bible said ya kwamba walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu, Filipo alipoona Simon mchawi alipoona ya kwamba watu wanapokea, wanawekelewa mikono na mitume, wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu, Simon akawaambia Petro ya kwamba nikupee pesa ngapi, hata mimi unipee power ili nikuwe nikiekelea watu mikono nao wapokee nguvu za Bwana. Petro akamwambia ya kwamba na upotelee mbali na pesa zako, kwa sababu karama ya Bwana hainunuliwi kwa fedha. Amen. The gospel of God, it changes the life. Iliweza kubadilisha wachawi kule Samaria. Na nataka nikutangazie mpendo unayenisikia ya kwamba injili ya Yesu inabadilisha. Unawezekana umejaribu kubadilika, imeshindikana. Nataka nikwambie, enda kanisani ukaweze kuokoka, na injili utakayopata kule kanisani itabadilisha maisha yako, na maisha yako hayatakuwa ya kawaida, na wewe hautakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu the gospel that we preach, it changes the life of people. The gospel that we preach, it changes the life of people. Injili tunayohubiri inabadilisha maisha ya watu, inabadilisha maisha ya makahaba, inabadilisha maisha ya wazinzi. Injili tunayohubiri, it changes the life of people.
Inaweza ikabadilisha maisha yako kama utakubali. Wasamaria walikubali injili ya Yesu, wakasikiliza injili ikawaokoa. Watu walikuwa wamepooza, lakini kupitia injili ya msalaba wakaweza kufunguliwa. Nataka nikutangazie mpendwa, injili ya Yesu inaweza ikakuokoa. Injili ya Yesu inaweza kukufungua. Injili ya Yesu inaweza ikabadilisha maisha yako. Kubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako, nawe utapata amani, nawe utapata kuponywa. Wasamaria walipokupokea kubali Kristo, walipokubali mtumishi wa Mungu Filipo wahubirie, waliokuwa wamepooza waliponywa. Kwa hivyo ukikubali injili ya Yesu, hata mapepo iko kwa maisha yako itatoka. Ukikubali injili ya Yesu, hata ulevi iko ndani mwako itaondoka. Hata ukikubali injili ya Yesu, hata uchawi iko ndani mwako itaanza kudhoofika. Nataka nikutangazie ya kwamba ukikubali injili, hata magonjwa ambayo yako katika mwilini mwako itaanza kudhoofika, itaanza kuondoka na utapata uponyaji. Haleluya wapendwa, ninataka niwatangazie ya kwamba injili ya Yesu inaweza ikaondoa magonjwa, inaweza ikaondoa ukahaba, inaweza ikaondoa ulevi. Kuna watu walikuwa walevi, lakini walipokutana na injili wakaachana na ulevi. Kuna watu walikuwa makahaba, walipokutana na injili wakaacha ukahaba. Mama ambaye aliyekwenda kuchota maji kwa pale kisimani, alipokutana na Kristo, Kristo akampatia injili, mama akaweza kubadilika kupitia injili ya msalaba, mama akaacha ukahaba. Kuna mtu siku ya leo umejaribu kuacha ukahaba lakini imeshindikana. Umejaribu kuacha uzinzi lakini imeshindikana. Nataka nikwambie siku ya leo, njoo kwa Yesu naye atakuokoa, atakuokoa, atakuokoa. Utaachana na ukahaba, utaachana na dhambi, utaachana na uzinzi. Haleluya! The gospel that we preach, it changes the life of people. It changes the life of useless people to be useful. Unaweza kuwa umeenda kwa madaktari, magonjwa yamekutesa miaka mingi. Maandiko anasema ya kwamba Wasamaria walipokubali kumsikiliza mtumishi wa Mungu Filipo, Filipo akahubiri injili ya msalaba, Wasamaria waliokuwa wamepooza waliponywa. Nataka nikwambie mpendwa, ya kwamba injili hii inaweza ikaokoa maisha yako, inaweza ikabadilisha maisha yako, inaweza ikaokoa ndoa yako. Unaweza kuwa ndoa yako haina amani, lakini nataka nikwambie, njoo kwa Yesu, ndoa yako itapata amani. Songea kwa Yesu utapata amani. And only the gospel is the only thing that God has given us to use the gospel of God to bring people into the kingdom of God. Amen. We don't have anything to use to bring people into the kingdom of God. God has given us the gospel. Ametupea neno. Kupitia neno tunaleta watu katika ufalme. Ni neno lilileta watu katika ufalme kule Samaria. Philipo alipoenda Samaria kuhubiri Injili, watu wakamsikiliza, wakasikiliza neno, na hilo neno ndio hili niko nalo, na ndio nimekuja nikutangazie ya kwamba kupitia hili neno mambo yako yanaweza yakabadilika, huduma yako inaweza ikabadilika, ndoa yako inaweza ikasimama. Kupitia neno la Bwana mambo yanaweza yakabadilika. Kupitia neno la Bwana unaweza ukapata amani. Kupitia neno la Bwana unaweza ukasimama tena. Kupitia neno la Bwana unaweza ukaondoka katika maisha ya kudharauliwa, unaweza ukaondoka katika maisha ya chuki, unaweza ukaondoka katika maisha ya mateso. Through the word of God, the word of God, it make the useless people to be useful. Amen. The word of God. And this is only hii ndio ngao ambayo tumepewa Tutumie hii kuleta watu kwa Mungu kupitia neno la Mungu. Makahaba wanaokoka, wazinzi wanaokoka, wachawi wanaokoka, wapiga ramli wanaokoka through the word of God. The word of God, it makes useless people to be useful. And today I have come to talk to somebody ya kwamba nikutangazie ya kwamba injili ya msalaba inabadilisha wazinzi, inabadilisha makahaba, inabadilisha watu ambao wamedharauliwa kukuwa watu wazuri. Amen. The gospel that we preach, it makes useless people to be useful. The gospel that we preach, it can change your life. The gospel that we preach, it can change your history. Watu wamebadilishwa historia zao kwa sababu ya Injili. Mama, nataka nikutangazie ya kwamba njoo kwa Yesu na utapata amani, utapata mwelekeo, utapata kuinuliwa, utapata kuponywa, utapata kubarikiwa, kwa sababu kwa Yesu ndipo kuna suluhisho la maisha yako. Nataka kufunga kipindi, lakini nataka tu nikwambie wewe unayenisikia, okoka, mkubali Kristo. Kuna mambo yamekushinda kuacha, mkubali Kristo. Mama akamsikiliza Yesu, Yesu akamwambia maneno yake yote na mambo yakabadilika. Mama ambaye alikuwa anaiba wanaume wa watu akaweza kubadilika kwa sababu ya Injili. Yule mtu ambaye alikuwa mchawi mkubwa ambaye anaitwa Simon akaweza kuokoka, akaweza kubatizwa, akaokoka, akaachana na uganga, akamgeukia Bwana. Wewe ni nani ambaye huwezi badilika? Kama Simon alikuwa mchawi mkubwa kule Samaria, alikuwa ametambulikana kule, lakini kwa sababu ya Injili ambayo Filipo alipeleka kule iliweza kumubadilisha. Wewe ni nani ambaye huwezi badilika? Wewe ni nani ambaye huwezi ukaokoka na ukamkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako? Who are you ambaye huwezi ukabadilika? May the Lord change your life. Yule anayemkubali Kristo siku ya leo, Mungu akabadilisha historia yako kupitia injili hii. Mungu akabadilisha maisha yako. Wachungaji, muhubiri injili, mtangaze watu waokolewe kupitia hii injili, kwa sababu maapostles, mabishops, mapastors, this is the only sword that God has given us to use to bring people into the kingdom of God. You can you God has given this word to use to bring people into the kingdom of God. We don't have any sword to use kama sio neno. Amen. Hata Paulo walitumia hii neno kuleta watu katika ufalme, na siku ya leo Paulo hayuko. Paulo hayuko. Mimi ndio Paulo wa leo, mimi ndio Filipo wa leo. Filipo alikuwa kwa wakati wake akahubiria watu wakaokoka, watu wakakombolewa, na mimi ndio Paulo wa leo, mimi ndio Filipo wa leo, kwa sababu Filipo alikuwa na akaenda na alitumia hili neno. Kwa nini mimi nisitumie hili neno kuleta watu katika ufalme wa Bwana? Nisitumie hili neno kubadilisha maisha ya watu waliodharauliwa, watu waliokataliwa, watu waliopotelea kwa ulevi. Kwa nini nisitumie neno la Bwana? Because this is the sword that God has given me to use to bring people into the kingdom of God, to bring people into the kingdom of God. It is only the word. Praise the name of God. So, my brother and my sister, hear the word of God. Through the word of God, your life must change. Maisha yako lazima yabadilike. Uko hapo, nataka tuombe na wewe. Uko na hitaji, inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, niokoe, nisaidie. Baba, nimesikia neno lako, neno lako nimesikia linaokoa. Baba, nisaidie hata mimi niokoe kupitia neno lako, niondolee hii shida kupitia neno lako. Neno lako linaponya, neno lako linainua, neno lako linabariki. Baba, kupitia neno lako ponya maisha yangu. Baba, kupitia neno lako ponya maisha yangu. Sema Bwana, ponya maisha yangu. Sema Bwana, kupitia neno lako badilisha maisha yangu, badilisha historia yangu. Sema Bwana, nimedharauliwa ya kutosha, nimeongelelewa ya kutosha, wamenidharau mara mingi, lakini kupitia neno lako Baba, ninakuomba Bwana ukaweze kuniokoa tena, ukaweze kunitetea tena, ukaweze kuniinua tena kupitia neno lako Bwana. My God, through your word, change my life, change my history through your word. Baba, nimeomba na msikilizaji, neno lako likatende miujiza. Nimetuma neno kwa huyo msikilizaji, kama vile Bwana ameamini akaomba pamoja nami, hili neno likamubadilishe, hili neno likabadilishe historia yake. Wengi wamedharauliwa, lakini kupitia hili neno wanatambulikana. Wamekuwa useless, kupitia neno wanakuwa useful. In the name of Jesus. Father, I bless them. I bless that brother. I bless that mom. I bless that sister. May you, Lord, bless them. Na wabariki na baraka zako. Wacha sifa zikakurudie Bwana. Uko pale nataka kumpokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Siwezi funga kipindi hiki kabla sijakuombea wewe ambaye unataka kuokoka. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima milele. Sema, Yesu nakupenda, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu naomba na huyo msikilizaji ambaye amekubali kuokoka, namwombea baraka, namwombea amani, ukamuinue, ukambariki, ukamtenda makubwa katika maisha yake. Mfungulie baraka zake ili akajienjoy na baraka za Abrahamu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Shalom. Amen. Tukutane siku ya kesho katika kipindi kama hiki. Enda YouTube, Gideon Opingo, subscribe, follow me and God will bless you. Enda TikTok, weka Gideon Opingo, follow me and God will bless you. Kama unabarikiwa, enda pale TikTok, weka I'm blessed, nimebarikiwa kwa kipindi hiki. Enda YouTube, andika pale chini, comment, I'm blessed and God will bless you in the name of Jesus. Shalom, neema ya Bwana.